Ndugu walimu na waandishi wa habari kwamba siku ya leo tunatarajia kutoa matokeo ama tathmini ya matokeo ya utimilifu mkoa Mjini Magharibi kidato cha 4 mwaka 2025. Itakumbukwa kwamba mnamo tarehe 16 mwezi wa 6 2025 hadi tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2025, kamati ya mitihani ya utimilifu mkoa Mjini Magharibi iliendesha mitihani hiyo katika mkoa Mjini Magharibi katika jumla ya vituo ambavyo vilikuwa vimesajiliwa vilikuwa ni 137. Kati ya hivyo vituo vinajumuisha vituo vya kujitegemea pamoja na vituo vya serikali. Aidha, kama tunavyofahamu kwamba mitihani hii ya utimilifu ni mwendelezo wa mitihani ya continuous assessment za wanafunzi ambazo zinatarajiwa kutumika katika assessment ya mwisho ya mitihani ya taifa. Hivyo kwa mwaka huu wa 2025 mkoa Mjini Magharibi umefanikiwa kusajili wanafunzi 10,634. Kati ya hao wanafunzi 6,294 ni wasichana na wanafunzi 4,340 ni wavulana. Aidha, kati ya watahiniwa hao waliosajiliwa, watahiniwa ama wanafunzi waliojitokeza kufanya mitihani walikuwa ni 10,480. Kati ya hao wanafunzi 6,213 ni wasichana na wanafunzi 4,267 ni wavulana. Hivyo tulikuwa tuna wanafunzi ambao hawakujitokeza kufanya mitihani ni 154, ambapo 81 walikuwa ni wasichana na wanafunzi 73 walikuwa ni wavulana. Kwa upande wa matokeo wa masomo ambao wamefanya vizuri zaidi kuliko masomo mengine kwa mwaka huu, somo la Kifaransa, somo la chemistry, somo la history, somo la English na somo la biology, hayo ni miongoni mwa masomo ambayo wamefanya vizuri zaidi kuliko masomo mengine. Lakini kwa upande wa masomo ambayo hakufanywa vizuri zaidi kama tulivyotarajia, lilikuwa ni somo la literature in English, Basic Applied Mathematics pamoja na history. Hayo ni masomo ambayo history kwa maana ya historia, hayo ni masomo ambayo hakufanywa vizuri zaidi kama tulivyotarajia. Kwa upande wa matokeo ya jumla, jumla ya wanafunzi kati ya wanafunzi 10,600 ambao waliofanya mtihani, wanafunzi 1,042 sasa wana asilimia 10.21 wamepata daraja la kwanza. Wanafunzi 1,173 sasa wana asilimia 11.49 wamepata daraja la pili. Wanafunzi 1,792 sasa wana asilimia 17.56 wamepata daraja la tatu. Wanafunzi 4,899 sasa wana asilimia 48.01 wamepata daraja la nne. Na wanafunzi 1,299 sasa wana asilimia 12.73 wamepata daraja sifuri.
Hivyo ndugu walimu, ndugu wazazi, ndugu wanafunzi, matokeo haya tukilinganisha na matokeo ya mwaka jana, tutaona kwamba matokeo haya wanafunzi wa mwaka 2025 mitihani ya utimilifu mkoa Mjini Magharibi wamefanya vizuri zaidi kwa asilimia 1.16. Hivyo tunatarajia na matokeo ya mitihani ya taifa mwaka 2025 wanafunzi wetu kama tutakwenda kurekebisha mapungufu ambayo yamejitokeza katika kipindi kilichobakia, basi tunatarajia watafanya vizuri zaidi kuliko ya wanafunzi ambao walifanya mitihani mwaka jana. Hivyo ninawaomba wazazi, wanafunzi, walimu pamoja na wadau wa elimu tukitumie kipindi hichi kilichobakia vizuri katika maandalizi na marekebisho ya wanafunzi wetu katika kuandaa vizuri na mitihani ya taifa ambayo inatarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka 2025. Aidha, Afisi ya Elimu Mkoa Mjini Magharibi kwa kushirikiana na afisi za elimu za wilaya Magharibi A, Magharibi B na wilaya ya Mjini, kuanzia siku ya Jumatatu rasmi itakuwa ina ziara maalum ya kuzitembelea skuli zote ambazo zimefanya mitihani hii ya utimilifu ili kuweza kuzungumza na wanafunzi pamoja na walimu juu ya namna gani tunaweza tukawasaidia wanafunzi katika kufanya maandalizi mema mitihani ya taifa. Mwisho kabisa, nawatakia kila laheri walimu wa masomo mbalimbali, wazazi na wanafunzi wenyewe kwa jitihada kubwa ambazo wamezichukua na kufanikisha zoezi hili muhimu la kitaifa. Aidha, pongezi za dhati kabisa tunatoa kwa kamati za wazazi za skuli, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali pamoja na walimu wakuu kwa kutuwezesha kuwaandaa vizuri wanafunzi wetu na kufanya mitihani hii bila mashaka. La kupongeza zaidi ndugu walimu wakuu pamoja na walimu, katika mitihani hii iliyofanyika mwaka huu 2025 hakukuwa na kesi ya udanganyifu yoyote. Kwa hiyo wanafunzi wetu wamefanya mitihani vizuri, wamesimamiwa vizuri, na tunaomba tuwalee watoto wetu katika utaratibu huu wa kufanya mitihani kwa kujitegemea bila kujishirikisha na masuala ya udanganyifu. Aidha, mwisho kabisa napenda kuwatajia linki ambayo matokeo haya yanaweza kupatikana mara tu baada ya kumaliza. Linki ambayo matokeo haya yanapatikana ni https://https://f4.cemis.li. Hayo ni matokeo, linki hiyo hivi sasa ukiangalia utaona matokeo ya mitihani ya utimilifu kidato cha 4, ambayo hiyo linki tayari inapatikana katika magrupu yote ya walimu wakuu, ya wanafunzi, kamati za skuli, Wizara ya Elimu na maeneo mengine yote.